Naam, so dakta mtazamaji, baada ya kupumzika kwa lisali moja, niko na Bi Mary ndani ya studio kwenye sehemu ya Shajara. Tulikuwa tumefika mahali ambapo umesema Mary, mkaenda mkaambiwa mwende katika hospitali ya Kandara.
Tulifika asubuhi huko police station, kaambiwa nipeleke mtoto hospitali ya government Kandara. Tukateremka tukaenda. Ile ilinishangaza ni kuwa hata madaktari wenyewe kesi za defile zilikuwa mingi sana that time, mpaka wanaogopa. Ukisikia kesi ni hiyo mpaka wanaogopa.
Hawataki kuona.
Hawataki kuona sababu wanasema hizi makesi ni za kushindisha watu kotini. Unaona kila mtu anaogopa. Though niliongea nilipata madamu mzuri sana hapo, kanishughulikia, kanipeana kwa daktari, mtoto akaangaliwa, tukaenda lab. Kila kitu chenye kilikuwa kinahitajika tukafanyiwa. Ndio nirudishe huko police station. Mi huko Kandara nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Kabisa kabisa, mpaka nasikia kichwa yangu imenyamaza, hata sisikii kama nafikiria. Sababu hii kitu venye ilinipata ilinistua. So venye tulimaliziwa, nikarudisha hizo ripoti zote police station, nikaitishwa kila kitu. Ndio jamaa the following day akarushwa kotini. Akapelekwa kotini Kandara. Sasa hiyo jioni venye nilipeleka kila kitu, nikawauliza kama nitaenda kotini. Kumbuke kitu kama jana usiku tulishida na mtoto, hiyo time hosi na nini na nini, tukarudi home late. The following day tumeshida Kandara, sababu Kandara tulikuwa tumemaliziwa kitu 6. Sababu kuna time ilifika anaitishwa masusu hakapati. Unaenda unategea atazu unampea kila kitu, lakini hata maybe alikuwa amestuka.
Hawezi kujua.
Hakukojoa that time. Alikuwa anaipata jioni kabisa. So tulikuwa tumaliziwa kitu 6. Tukarudi nyumbani. So venye niliwauliza kama nitaenda kotini, wakaniambia hakuna haja niende sababu jamaa anapelekwa asomewe. Mimi niende mtoto at least apumzike hiyo siku. Mpaka kuna maumivu, beba kwa duthini shida, si mtoto unaweza beba kwa mgongo, hizo kilo ni mingi sana. So si tukashida na mtoto nyumbani. Siku si jamaa alipelekwa kotini, sikujua sasa venye kiliendelea. Siku hiyo ingine ilikuwa imefuata, bado niko nyumbani na mtoto. But nasikia kichwa yangu imechoka. Sitaki kuonyesha huyu mtoto machozi. Sitaki kuonyesha sister yake machozi. Yaani nimenyamaza.
Na ndugu zake uliwaambia ndugu yao amefanyikaje? Uliwaambia ndugu zake?
Sister yake. Sister yake mwenye tulikuwa naye huko, huyo mwingine alikuwa shule that time, alikuwa form 4. Sister yake nilimwambia. Hata yeye alianza kulia, woi wanataka kutulia sister yangu. Kumbe ile time nilikuwa namtafuta, ndiye alikuwa anafanyiwa kitendo, wish mom ningejua.
Okay.
So akakujua, yeye hakufikiria aende na huko kwa shamba, sababu kuna majani, kuna hii napier grass. Hakufikiria aende na huko. Yeye alienda kumtafuta kwa majirani, kwa shosh, huko kwa barabara kama anacheza na watoto wengine. Kumbe sister yake alikuwa amepelekwa na huko chini. So venye tulirudi kwa nyumba, kitu siku ya 4 ya 5 hivi, ndio nilisikia kichwa yangu kama itaruka. Mimi nilitokea na duru, nilipiga duru, nililia kilio yenye nilikuwa nasikia kama kichwa yangu imeruka. Nikapiga nduru, hakuna hata wakuja kuangalia ni nini
Huko nyumbani.
huko nyumbani, hakuna. But after kulia hiyo kilio nilisikia roho yangu imetulia sasa.
Na familia ya bwana?
Hakuna mwenye alikuja. Hakuna, na sijai gundua ni nini ilikuwa inaendelea. Hakuna mwenye alikuja hata kuangalia. Hakuna mwenye alikuja kujua mtoto kulienda aje. Na tuko hapo tu ni fence. Hakuna mwenye alikuja. So mimi sikukwenda enda hivi, ndio nilitokea kwa barabara kwenda duka kitu masaa ya saa 8 hivi. Nilikuwa napata wamama wamekaa tukudi tukudi hivi wanaongea. Mimi kuna wanye nilisalimia wakanyamaza. Mmoja akaongea akaniuliza, ulikosa tu kuonea mtoto, ulikosa tu huruma kidogo.
We?
Nikamuuliza bona, yani uliona vizuri fungishe mtoto wa wenyewe? Nikamuuliza nani amefungwa? Akaniambia sijui. Yani unaona ile ya kuongea rude.
Na chuki.
Akaniambia sijui. Nikachukua chenye nilikuwa nachukua kwa duka nikarudi kwa nyumba. Sasa nikashindwa, kwani jamaa alifungwa? Unajua sijapigiwa simu kuambiwa ile siku naenda kotini. So nimenyamaza hivi ni kama niko kwa giza.
Ndio nikaona sasa huyu mtoto niko naye tu peke yake, ningoje sister yake atoke shule. Ndio nimuache na yeye. Ndio nimuache na yeye niende police station nikaangalie venye kulienda. So jioni venye sister yake alitoka shule, niliwaacha nikamwambia msitoke hata kwa mlango. Sitoke kwa nyumba, msitoke hata kwa mlango, mfunge na msifungulie mtu. Sababu sasa venye niliona venye hao wameongea na venye hiyo kitu imeendelea hivyo, mimi nimefika pahali nimeanza kuogopa. Ndiko nikapanda hivyo mpaka Githumu, si mbali. Nikapata yule askari alikuwa na kesi. Nikamuuliza ofisa kulienda aje? Akaniambia jamaa si alikubali na akafungwa. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia jamaa alikubali na akafungwa. Alifungwa maisha. Nikamuuliza eh? Hata mimi kwangu hiyo kitu nilistuka. Sababu mpaka penye nilikuwa nimefikisha hiyo miaka sijaijipata police station. Kotini yenyewe sijawahi ingia, so sijui venye kunaendanga. Sijaijipata hata kwa chief tukikesi na mtu. Hata mimi mwenyewe nilistuka nikarudi nyumbani. So Sunday yake, Sunday yenye ilikuwa imefuata, si niliona Mungu aliniokolea mtoto. Sababu ni wengi wanadifailiwa na wanauawa. Nikaona nitatoa sadaka, niambie Mungu, hii sadaka nimekutolea hawa watoto wangu, kusiwahi kuwa na mtoto ataipatwa na hii shida tena. Sijatoa tu sababu mtoto alifanyiwa hivi. Natoa ndio niulize, niombe Mungu na kuomba hii sadaka ushikilia watoto wangu, kusiwahi kuwa watafanyiwa kitendo kama hiki tena. So ile time inafikanga ndio tupewe time ya kuongea church, vyenye nilisimama hivi niende hapo mbele, si ni kijiji, si obvious watu wanajua ni nini inaendelea. Wengine walisimama wakatoka
We kanisani.
kanisani, wengine, sijasema wote, wengine walisimama wakatoka. But mimi niliongea na uchungu na nikasema chenye nataka, naomba Mungu hili sadaka alipokee na achunge watoto wangu wasipatana na kitendo kama hiki tena. Nilimaliza nikakaa, nikaenda nyumbani. Katika kanisa letu, hiyo kanisa nilikuwa nashiriki, mwezi wa 7 tunakuanga na huduma za kuhudumu wamama, wazee na nini na nini hivyo, youths. So hiyo time, hiyo wiki ilikuwa ya wamama. Na tunatembeleanga kulingana na vyenye tumeagizwa kwa katiba, tunaambiwa hii mwezi mtaenda hivi, mtaenda kutembelea mayatima na nini na nini. Chenye kiliniuma sio wao walitoka. Chenye kingine kiliniuma zaidi, venye wamama tulikuwa tunaenda kutembeleana huko nje ya kijiji. Hawakuja kwangu, lakini si lazima wangekuja kwangu. Tungetafuta pahali pengine. Chenye waliniumiza nacho, walienda kwa kina jamaa.
Wamama.
Kwa kina jamaa, kwa shosho ya jamaa. Wamama wenye tunashiriki na wao.
Wakataka wewe uende huko.
Na pia mimi hata mchango hiyo ya kuenda nilikuwa nimetoa kama mama wa kanisa. Walienda huko. Hiyo kitu iliniuma. Nikaanza kuona hapa kuna shida. Nikapigia chairlady nikamuuliza, mmeona vizuri mfanye hivyo? Akaniambia tumeambiwa twende tutembelee mayatima. Nikamwambia kijiji chetu tote huko tu ndiko kuna yatima. Mbona mmenifanyia hivyo? Nikamwambia nimewachieni Mungu. Sitapigana tena. Kukaa tena hiyo na ikaisha hivyo. Nilishindwa mpaka kwenda church tena. Hiyo saa nyingine nilienda kufuatilia, kukaekwa harambee kwa hiyo boma ya kutoa jamaa ndani. Wenye walikuwa komiti ni wenye tunashiriki nao kanisa. Wenye walikuwa treasurer na chairman na nini au wote ni watu wa familia ya bwana wangu. Hapo ndipo nilisikia nimeisha nguvu na nikaona sasa hapa kuna vita imeanza, nikanyamaza. Na mpaka church nikasema sitaenda church tena sababu nitaenda kupata akina nani. So kutoka hapo hiyo mambo ya church na nini hiyo yote sikushughulika. Walikuja wakatuma mchungaji akakuja kwangu. Mary, sababu mtoto wako unamuona na ako hai na hakuuawa.
Mwingine aliharibiwa.
Aliharibiwa. Si usamehe huyu kijana. Nikamwambia aje. Nikamwambia mchungaji, kuna kitu siwezi fanya. Mimi dhambi sitaipaka rangi hivi. Mtu abebe msalaba wake. Hiyo saa tutashikania na nyinyi. Hapana.
Sababu wako unamuona, wale wao ni kama alikufa. Nikaona hapa kuna shida. Rumors hazikosangi kwa kijiji. Unasikia wanasema wao wamekosa mtoto wao, wako unamuona. Nikajua hapa watoto wangu wako kwa shida. So nifikirie venye nitatoa watoto kwa hii boma na kwa hii kijiji.
Napo unazungumza na mume wako?
Nilikuwa nimemwambia. Nilimpigia na nikamwambia venye kumeenda na jamaa amefungwa, na akaniambia sawa, wacha huyo akae huko. Kama aliona vizuri haribu mtoto, wacha akae huko. Ukasikia tuko kimoja, wacha akae huko. So ndipo nilikuja na idea, niko kazi, sitafuga kazi, hawa watoto wanitarajia. Sababu venye nilienda huko Kagali nilishikana na wamama, tukaanza chama, tukaanza kukopeshana pesa, nilikopa loan. Niondoe watoto huku, niwapeleke boarding school. Hiyo Irene after kutoka Kandara, niliambiwa nimpeleke Kise, ndio tuanzilie process yake ya asesiwe, ndio apate barua ya kuishi na kama hii ya disability. So venye nilimpeleka Kise, nikatumwa Kenyatta, daktari akarecommend hapo akasema huyu mtoto hayuko safe, kulikuwa na venye nilimuelezea, anafaa aende boarding school, asipelekwe special sababu sio hayuko mbaya vile, atarudi nyuma. Nimpeleke in a normal school, asome na watoto wale wengine in a boarding school kwenye atakuwa safe. Ndio maana nikaona nikiondoa Irene, kuna huyu mwingine naitwa Sharon, nitamwachia nani? Nikikaa na wao huku, mmoja aseme kulienda hivyo, tutaenda kulivage, achukue mmoja ampeleke na huko, huyu mwingine naye aende kutafuta sister yake wawapate huko, naweza ruhusu watoto wawili. So idea yangu
Mary, nitakukatiza kidogo kwa ajili ya muda. Tuende fast forward kiasi. Unasema kwamba maisha yako baada ya mtoto wako kudhulumiwa yamebadilika. Yamebadilika kiasi gani kwa haraka haraka?
Okay. Yamebadilika kiasi cha kuwa vyenye hiyo vita yote ilikuja na bwanangu that 2022 akarudi Kenya. Alinipeleka kanisani na tukafanya ndoa, sababu yeye alikuja na akaona mambo yote iko sawa, bibi mwenye alipata ako sawa, mambo yote anaendeleza vizuri, akanipeleka kanisani tukafunga ndoa.
Na watu walikuja kwenye ndoa yenu?
Ilikuwa tu bado na vita sana. Harusi yangu wageni ndio walikuwa wengi. Wageni wa kutoka kwetu kwa Macharia ndio walikuwa wengi. Hata kama uchuki yangu na kila mtu. Kwa kijiji kulikuwa na watu. Na sio wote, wengine wananipea bahasha kisiri, mtu hataki kuonekana. Sababu ukionekana unashikana na mili sana, bado ni shida. Unaona? So after hivyo mzee si alirudi Qatar. Hiyo wedding ilikuwa na vita mingi sana, ilijaribu nini, watu walijaribu kuweka vikwazo lakini ikaendelea. Kutoka hapo ndio bwana alirudi Qatar. Hakukaa sana, akaniambia huko kazi imeharibika. Na mimi nimebaki huko na watoto. Kazi naendelea nayo. Sister ya huyu mtoto huyu mkubwa naye akagojeka sana. For 3 weeks alikuwa mgonjwa zaidi. Na bado niko na loan, niko na watoto, niko na nini. So ilibidi nifunge ile kazi. Sababu yule bwana hana pesa. Ameniambia kuna pesa na anataka kurudi Kenya. Nikamwambia basi kuja. Akaniambia atarudi sababu yuko kazi. Ilibidi nifunge ile kazi, niuze, nilipie watoto shule, na chenye kitabaki nikuje nianzilie sasa nikae huku nyumbani. Nikauza na watoto wakarudi shule na nikanunua ng'ombe ingine sasa ya maziwa, nikaanza upya ng'ombe ingine ya maziwa, sababu ile ingine ilikuwa nimeuza huyu mtoto mkubwa akienda college. So venye nilikuja nyumbani mwezi wa 5, bwanangu naye alikuja mwezi wa 5 ukiisha date 28. Nilifunga alimi naye akakuja date 28. So venye tumeendelea hivyo, sikuwa najua hajakuja venye alikuwa 2022, alikuja akiwa mtu mwingine tofauti. Akikuwa na fujo mingi sana. Na fujo imeingilia hapa. Alisema nilichimba shimo katika kijiji. Nilichimba kaburi katika kijiji. Hata kama mtoto wangu alishikwa, aliuawa. Ungesamehea mtoto wa wenyewe. Nikamuuliza, na niwe nimepea watoto ukuwe baba yao, umenigeuka tena. Akaniambia niende nikikata hivi. Kuna mahali aliniambia mimi sitakubali kuchukiwa na watu kwa kijiji sababu ya mtoto mjinga mwenye sijazaa. Mimi hakuna mtoto nimezaa na wewe. Uchukue watoto wako, uondoke kwa hii kijiji, urudi kwenye ulitoka. Nikamuuliza hao.
Kumbuka tulifunga ndoa, nitaenda aje? Akaniambia utaenda. Nikamwambia mimi niliapa tangu kifo. Mimi nilikuwa naona kama ni jokes. Kukaa tu hivi ndio hii faili ya divorce, nini ya divorce imeletwa makaratasi. Kumbe nilikuwa namtayarisha naenda kutafuta divorce na sijui. Tunatoka tukicheka na sijui kwenye naye.
Ah.
Sijui kwenye naenda. Mimi nililetewa hapo. Nikastuka, akaniambia si nilikwambia nitafanya all means and make sure hauko kwa hii boma.
Uende zako.
Uende, sikutaki kwa hii boma. Nikaona hii kumbe hii kitu ni serious. Kutoka hapo nikaanza kufikiria ni nini next. Nilienda hivyo mpaka hawa watoto. Huyu mtoto mkubwa, huyu mkubwa akamaliza class 8 akaitwa shule. So nilienda kwa bank nikakopa karuni. Aende nini? Aende shule niachwe nikilipa. Bwanangu later on alienda bank after kuchunguza kwenye nilitoa pesa, alienda bank na zile faili za divorce. Huyu msipe loan, huyu ni kwenda anaenda tunaachana. Akatoka hapo akaenda banki ya majani. Huyu msimpe loan ni kwenda anafanya nini? Anaenda, amenifungia kila mahali. Na akaniambia hizo ng'ombe atauza. Ile time nitaenda kibarua ng'ombe atafanya nini? Atauza. Na ilienda hivyo na zikaenda. So by the time alikuwa anauza niliita watu wa bank wakapokea pesa tukafunga nini? Tukafunga loan.
Haukuamini.
Sikuamini. So niliona nilimalizwa. Na kisha na maana namalizwa. Namalizwa sababu kuna watu wamenifinyilia hiyo kijiji lazima nitoke. Na wananipiga kupitia bwana yangu.
Na ukatoka.
Ilibidi nitoke sababu kulikuwa na issues mingi sana sitataja hapa. Zilikuwa kali na nzito sana zenye niliona sasa penye sasa tumefika hapa, hii kitu ni pabaya na naweza kuja kupoteza uhai wangu.
Pabaya. Na sasa unafanya nini Mary?
So venye saa hii niliongea na rafiki yangu akaniita Nairobi, akaniambia Nairobi ni kuzuri si kama Gishagi. Saa hii nafanya kazi ya kuuza mboga za kienyeji. Ndizo naletewa na mtu ananiwekea hapo, ananikauntia, jioni namlipa. Naachiwa chenye naachiwa, nalipa chenye nalilipa, hiyo ndio najiendelesha nazo na watoto. Na ukumbuke hii muda yote Irene bado masusu haijaiacha kutoka, mapupu bado inatoka.
Mpaka leo.
Si mara moja nimeitiwa shule amemess.
Aliharibiwa kabisa.
So nimekuwa na shida. Boma ndio hiyo imeisha. Na after kutoka kule jamaa alienda aka withdraw case ya divorce. Na akaniambia sitakupea divorce. Utataabika, uteseke mpaka ukufe.
Uteseke tu.
Siwezi nikakupea divorce nikugawie mali yangu.
Na wewe unahisi unateseka kwa hivi sasa.
Nateseka kabisa. Sina place naweza ita home. Na watu wao wakamkimbiza haraka haraka, oa huyu mwanamke akose kwa kurudi. Kulioana huko.
Na mahali ulitoka, mahali nyumbani,
Nyumbani hakuna wazazi. Ndugu zangu si waligawa nini mashamba kitambo. Sina.
ndio ile mwanamke ana nafasi.
Hana nafasi. Na si walinioza huko.
Kwa sasa hivi unasema unauza mboga wapi?
Nauza mboga kwa sababu ya safety, niruhusu tu nisiseme ni wapi.
Okay.
Niruhusu tu nisiseme ni wapi. Sababu unapatanga unafuatiliwa. Nauza tu kuna Nairobi mboga za kienyeji.
Ukiwa bado na mtoto wako.
Nilikuwa bado na mtoto wangu.
Na mtoto wako anahitaji matibabu.
Na mtoto wangu anahitaji matibabu. Sikuwa najua hii mambo yote, hata mimi itaenda niletee shida. Hata mimi bado nauanga natumianga madawa.
Oh, madawa ya nini?
Madawa za kufura miguu, ukiangalia miguu imefura. Madawa za kufura miguu, sasa ndio nimetumwa MRI scan ya kidneys.
Unahisi kwamba huko sawa?
Siko sawa.
Okay. Na Mama Mary, labda kuweza kuzungumza na watazamaji, umesema kwamba huwezi sema mahali unauzia mboga, lakini labda kuna yule ambaye labda anataka uongeze stock, kuna yule labda angependa labda umpeleke mtoto, maanake lazima aangaliwe, kuna ile surgery anaweza fanyiwa labda akarudishwa vizuri vile alivyokuwa. Ungependa kuzungumza nini ama nambari yako uweze kuwapea kwa hivi sasa uweze kuwasiliana na wewe?
Okay. Kuwasiliana na watazamaji, najua mnaniona. Nishaongea mahali kwingine na mnaniona. Ningeomba mwenye ako na uwezo wa kunisaidia kutibu huyu mtoto. Naonanga kuna watu wengine wanga wana survive na madawa. Maybe kuna dawa maybe anaweza pewa na akue laini. Naomba mwenye ako na huyo uwezo amsaidie. Kama kunaye anaweza msaidia atibiwe hii shida ya kujisusuria na kujipupulia iishe. Naweza shukuru sana.
Namba? Nambari yako?
Namba yangu ni 0712 054129. Hiyo ndio inakuanga active, hata ndio nafanyanga kazi nayo.
0712
054129.
Naam, shukrani sana na pole sana Mama Mary.
Nimeshukuru.
Natumai kwamba kidogo utapata usaidizi na mtoto atakuwa sawa inshallah. Na mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuja na taarifa kuu na kusihi usiende mbali.